Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiendelea kuelekea katika siku zake za mwisho, khutba ya swala Ijumaa katika msikiti wa Haram huko Maka imewakumbusha Waislamu duniani kote umuhimu wa kuongeza juhudi katika ibada na kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wa unyenyekevu. Hotuba hiyo iliyotolewa na mmoja wa maimamu na makhatibu wa msikiti huo mtukufu, Sheikh Faisal Jamil Ghazawi, amesema Ramadhani si mwezi wa kufunga chakula na vinywaji pekee, bali ni kipindi cha kujenga nafsi, kusafisha mioyo na kuimarisha uchamungu. Aidha, amewakumbusha waumini kwamba mafanikio ya kweli ya Ramadhani hupimwa kwa mabadiliko ya tabia na mwenendo wa Muislamu, huku akiwahimiza kuendeleza ibada za swala, kusoma Qur'an na kufanya dua kwa wingi, hasa katika kumi la mwisho ambalo ndani yake hupatikana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia huyo alikumbusha umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika namna alivyotumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hili kumi la mwisho, ambapo alisema alikuwa akiongeza juhudi katika ibada, akikesha usiku kwa swala na dua, pamoja na kuwahamasisha watu wa familia yake kufanya hivyo. Hivyo amewataka Waislamu kuiga mwenendo huo ili kupata rehma na maghfira ya Mwenyezi Mungu. Katika sehemu nyingine ya hotuba hiyo, Waislamu walihimizwa kuendelea kudumisha mshikamano, kusaidiana na kuwajali wenye uhitaji katika jamii. Khatibu huyo alieleza kuwa moja ya alama za mja aliyeathiriwa vyema na Ramadhani ni kuwa na moyo wa huruma na ukarimu kwa wengine, huku akisisitiza kuwa mema yanayofanywa katika mwezi huu yanapaswa kuwa mwanzo wa mwenendo mwema wa kudumu katika maisha ya kila siku. Kwa ujumla, hotuba hiyo Ijumaa kutoka katika ardhi takatifu ya Maka imekuwa ni ukumbusho mzito kwa Waislamu kote ulimwenguni kwamba Ramadhani ni madrasa ya malezi ya kiroho, ni mwezi unaomfunza Muislamu nidhamu ya ibada, unyenyekevu na uchamungu, kuongeza ibada na kuendeleza mema walioyazoea, ili baraka na mafunzo ya Ramadhani yaendelee kuangaza maisha yao hata baada ya mwezi huu mtukufu kupita.